What's up, what's up guys? This is Catherine Gathecha. Welcome to my YouTube channel. Thank you so, so much guys for supporting me. So far so good. Naendelea vizuri na nashukuru Maulana. Na leo ni siku mpya, today is on a Sunday. Na sijui kwa nini wengine hawajaenda kanisani, as I can see them here with me. I'm wondering, huh? Anyway, na mtu akisikia hataki kwenda kanisani, labda yeye ni mshakahola, labda ni mshakahulu. Siku hizi shakahola ni aina nyingi. So guys, hatuko hapa kuhukumu mtu. Kama jinsi kuenda si akae. Hujambo lakini.
Sijambo.
Wow, unaendeleaje?
Niko poa mimi.
Si umefanya vizuri kukuja.
Eh.
Say hi to my viewers.
Hi viewers wa Catherine Gathecha, ni mimi hapa. Nimeona leo nipigwe ka interview kiasi. Tuchapiane chapiane moja mbili tatu.
Wow. Umekuwa msanii na sanaa.
Si ndio mimi ni msanii wa sanaa.
Ehe, ehe. Usanii unakupelekaje?
Nampeleka poa kabisa.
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 Huwezi regret, eh?
Siwezi regret.
Eh. Ah, manze, yani wewe unawakilisha mayouth, eh?
Naweza represent vizuri sana international.
Ehe. Kutoka Kenya ama wewe ni wa Uganda?
Bana. Mimi ni wa Kenya damu.
Eh, wewe ni Kenya damu.
254 bana.
Damu ikikatwa hivi itatiririka ijiandike Kenya.
Bye. Nikiandika Kenya na mziki hapo hivyo.
Wow.
Bana.
Anyway, nimefurahi kukua. Anyway, guys, mimi napenda kusupport young youths juu badala wakuwe nje kwa crime. Si wakuje wafanye kitu jamani, labda hata labda ni mwimbaji, labda yeye huwa anafanya hizi za kuigiza, si ndio? Sasa yako ni gani?
Mia yangu ni usanii, acha niseme ni usanii tu damu.
Usanii in general, unafanya kila kitu. Wow.
Yes, anything, unajua music, usijiweke tu place moja, tunaweza imba tu bongo ama nini.
Yeah.
Mimi imba kila kitu, bora mziki ni kali.
That means you are a musician.
Yes, ndio, yes.
Aina yako ni gani? Labda yeye ni reggae.
Oh, mi ni genge tu, acha niseme ni genge.
Unasema saja. Genge.
Genge damu, Genge tone.
Ehe, wow. Ehe. Kwa nini ulipenda genge?
Sasa sijui genge ni ya mayouth, genge ina involve mayouth sana sana.
Ehe, unataka kuwin souls za youth.
Na mimi ni youth mwenzangu. Hakuna haja niimbe mawimbo za wazai bana.
Oh.
Na mayouth wangu kwa mtaa yenyewe.
Lakini you're forgetting hata utakuja kuzeeka.
Si ndio? Hiyo ligi ikifika nita represent saa wote sasa.
Usisahau. Uanze kuimba kama uendi haraka haraka, unaenda tu pole pole.
Na tu mosmos tu nakula tu karumba. Tuseme karumba.
Wow. Nimefurahi kukusikia kweli. Na nimefurahi by the way kukuja kwa sababu wengi nimekuwa nikiwaita, saa zingine hawakuji na wanaume by the way wengi wako shy. Why?
Bana, hiyo sijaijua.
Wewe naona uko shy huko.
Ai wapi juu unaangalia kamera straight forward. Bana, unaangalia macho.
Wow. Ehe. Wow.
Juu haiwezi kuuma.
Anyway, ehe.
Haiwezi kuuma.
Kamera iwezi kukuuma.
Haiwezi kukula.
Wengine by the way si uongo, nimekuwa na challenges za watu. Ukitaka kuongea na mtu huku nje mnaongea vizuri, lakini mkija hapa nakwambia naogopa kamera na sipendi kamera. Zingine nakuwa nafanya behind the scene na mimi sitaki kujua. Kwa hivyo wewe nikikupata off guard unaniambia wewe ni mshy, hiyo siku ndio utatii form.
Bana. Bana.
Wanasema hivyo, si ndio? Kwa lugha ya vijana.
Kwa lugha ya mtaa.
Ya mtaa, watatii form, eh?
Bana, na T-form.
Wow. Nimefurahi. Na hata hivyo wasanii wengi, I'm very sorry. Niambie unaitwa nani ama unaitwa nani?
Oh, kwa majina mimi naitwa Rim. Rim, yes, na YouTube channel yangu kila mahali kwa website ni Rim Entertainment.
Yeah. Wow, Rim Entertainment.
Rim Entertainment.
Nikifinya Rim Entertainment italeta wewe ama kazini yako?
Itanileta mimi number one hapo hivyo. Ai hakuna hadi sinanga kazi.
We, usianze kuutana watu wenu alafu unakaa kidogo kidogo unasikia
Yaani sinanga kazi ni YouTube.
Oh, that is.
Kazi yangu iko YouTube bana.
Sema huwa wakusupport, sema hivyo.
Ai wapi je?
Familia ni ngumu kusupport mtu.
Familia yangu wananisupport mbaya mbovu.
Wanakusupport?
Ndio, strong bana.
Wow. Bravo. Bravo. Si rahisi.
Si rahisi by that bana.
Guys, I know you don't know this. Wacheni niwaambie siri. Sisi tunasapotiwa na watu hawakujui, you're not related by blood, watu wa familia. Tafadhali. Wewe ndio wa kwanza kusikia ati wanakusupport. The rest unasikia watu wanatashwishi na watu wa familia.
Bana.
Watu wanakuuliza, ũikarire ũraga ũndũ ũngĩ ũngĩka. Rĩu nĩ atĩa ũguo wĩkaga rĩu kũu kwanja kwa YouTube. So anamaanisha yani kwa lugha ya Spanish, eh? Ati ulikosa kitu kingine kufanya.
Ukaona uingie kwa YouTube unaanza sijui kufanya nini. Una kitu kingine unaweza fanya, ungekuwa daktari, mwalimu, sijui. Nani alisema tunataka kukua walimu na daktari?
Bana.
Kuna swali ningetaka bado kukuuliza kwa sababu sijakujua kwa undani kiusanii.
Aha.
Umefanya kwa mwaka ngapi na kwa nini ukataka kufanya?
Usanii mimi nilianza 2020. Nilianza 2020 na mimi niliingilia usanii juu ni kitu iko kwa damu bana, na kuna message zenye watu wanaweza taka kupass, so mimi naona kuwa kaa ambassador wao hapo hivyo YouTube. Nasimamia ma youth wote, na wapa tu muziki kali kali bana.
Wewe mamako ama ni babako alikuwa msanii wa sanaa?
Ai ai.
Ni nani alikuwa, ama shosho yako, yani nyanya yake?
Ai wapi, si kwetu wenyewe mimi ndo msanii pekee bana.
Hao wengine si wasanii, hawana hata katone kadogo tu.
Hao wengine si wasanii. Sijaiona. Hao wote ni walimu wenyewe, acha niambie ukweli bana.
Oh.
Mimi hapo ndo nakuanga tu mwenyeji.
I'm very sure your parents wanted you to be a teacher.
Bana, alikuwa anadai nikuwe daktari, nikuwe daktari hapo hivyo bana, nikuwe na wadunga dunga masindano. Lakini mimi nikasema, mimi na madawa zi.
Ukakataa.
Ikiwa clinic bana, mimi uogope yenyewe saa.
We mwenyewe ungiangi kwa daktari.
Bana, siingiangi kwa daktari, saa kwa daktari nitakuwaje daktari yenyewe.
Big up to our doctors wenye wako wana watch hii video, kwa sababu mmoja amekataa kuwa daktari, amekataa kuwa mwalimu, anataka kuwa msanii wa sanaa na entertain.
Bana. Bana msanii.
How do you feel that feel?
Mi hufeel niko poa, relaxed, mi hupenda kenye nafanya. Na sinanga pressure.
Let's assume haungekuwa msanii, ungekuwa nini?
Kasi ningekuwa msanii labda nikuwe hustler bana.
Hustler gani?
Au nikuwe hustler, nikuwe konda bana, kwenda conductor hapo hivyo geza naambia wabebe bana.
Wabebe.
Bana.
Stilo, eh?
Yeah, yenyewe sioni kitu ingine isipokuwa usanii bana.
Wabebe wasikie. Really? Okay, like for real, ungetaka kukuwa donda?
Yenyewe. Si ndio juu.
Donda guys ni conductor wa gari.
Conductor wa gari.
Ungeweza, wanapenda mtu ana sauti.
Si ndio, unawaambia wabebe twende tukiendanga.
Hebu practice kiasi.
Ah. Oya, mbao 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 mbao. Oya, unaishia, unaenda Morio.
Bro, unaenda, rada yako ni gani?
Bana, bro, si upande tuishie bana. Kitu kaa hiyo.
Wow, ni kweli. Inaonekana ungeweza.
Si ndio,
After tuseme kama kutoka sasa na mpaka 5 years to come, unajiona wapi?
Mimi najiona international manzee, nikipiga mziki na wasee wapo nje hivyo. Kutoka Nigeria ifike hadi ma US huko hivyo Mayolo bana yenyewe. Si ndio tupeleke mayolo tuko hivyo bana, watu wakilishe vizuri.
Yeah. Na sasa umetoa nyimbo ngapi?
For now acha tuseme nikiestimate ni 32. 32 na ni ngoma kali manzi, ni ngoma moto hapo hivyo YouTube bana.
Apart from YouTube, kuna mahali pengine, platform ingine unatumia?
Unaweza nipata Audiomack. Kuna app inaitwa Audiomack, mimi huweka hapo hivyo mangoma zangu, pia unaweza zisikiliza. Unasikiliza tu mdogo mdogo kwa simu na tu earphones hapo hivyo.
Yeah. Kitu kama Facebook tutakupata pale?
Hadi Facebook niko na page na niko na group inaitwa Rim Entertainment bado.
Yeah.
Ukisearch Rim Entertainment number 1 itatokea hapo hivyo. Una follow, unacheki mapicha na mapost zetu kalikali hapo hivyo.
Umesema posti zetu as if you're more than one. Are you more than one? Where are the rest?
Yes, lakini si kwa group ya Rim Entertainment.
Kwa nini umetoroka ukakuja peke yako? Ah, we nawe unajipenda. That's being selfish and greedy.
Ni kama vile tu umesema wanaume wenyewe wanaogopanga kamera. So, mimi niko na nikuja niwasimamie bana, tusikuangushe.
Yeah.
Yes, unaona.
Si ati uje hapa mimi nikipeana hela ule peke yako wewe.
Ai, wapi? Nitawakumbuka. Kwanza hadi wananiangalia bana.
Really?
Wananiangalia yenyewe.
Oh, at least unafanya flag yao inaendelea kupepea. Na which age mko nayo? Age yako ama watu wakubwa?
Acha niseme ni kuanzia, ai wapi jo, ni kuanzia 16 to 21 hapo hivyo.
Ndio mko hapo.
Ndio tuko hapo hivyo kwa hiyo sekta.
Wow. By the way guys, mi napenda kuinua hizi young talents zenye zinaonekana ziko chini, na still sidhani ziko chini kwa sababu wanasema 20 what? Ulianza 20 20 2020.
Bana, nilianza 2020.
2020 ni kitu imegrow.
Si ndio?
Subscribers, how many do you have?
Subscribers inaelekea 500 bana. Naingia 500 yenyewe, ni support ya wasee wa Kenya bana, na support muziki yetu.
Yay! Wewe. Wow. Support, unaona music inalipa?
Mziki by the way inalipanga, ni kujituma tu na kuamini kenye unafanya. Juu kama huamini kenye unafanya, hapo hakuna do.
Sasa ukisema hivyo ni kama unanishawishi nitoke kwa content creating mbio mbio niingie kwa ngoma. Sasa sijui nitaingia kwa ngoma gani.
Unaona saa ukiwa like na passion na hiyo kitu ya kuifanya, mtu hufanya sekta yake, juu hauwezi toka hapa hivi uingie sekta ingine na udhani utakuwa fiti.
Yeah.
Kila mtu anakuanga ameblessiwa na side yake bana.
Yeah. Let's assume nataka kukusupport, nataka kujua venye ambavyo unafanya wewe. Nita search Rim Entertainment.
Utaenda hapo YouTube, usearch Rim Entertainment, usubscribe na utapata hapo namba zangu na ma contact na email. Ucheze kaa wewe bana.
Nikwambie ukweli. There was a time nilikutafuta ya ikiwa Rim Entertainment and I'm very sorry because I just have to break your heart. And nikapata Rim Entertainment kama watatu, nikachanganyikiwa ni wewe ni mgani.
Hiyo time manzee kulikuwa na wasee wengi wanajaribu kutukopikopi bana, lakini na si ndio tumeweza, so wenyewe tukawaonyesha wenyewe hawawezi, si ndio kusema bana.
Yeah, ya nyinyi ndio mumeweza. Nyinyi ndio kusema.
So sasa ukienda si ndio tunasimama hapo hivyo number 1 bana.
You.
Si ndio?
Wow. Big up, big up.
Rim Entertainment tu hapo hivyo na utatucheki yenyewe mbaya mbovu.
Lakini mmoja anakaa Mwingereza Mwingereza ama mzungu mzungu, hakai Mwafrika Mwafrika. So at least hiyo inakupatia kuonyeshana huyu si Mkenya.
Bana. Huyu si Mkenya yenyewe. Na kwanza hadi ukisearch Rim Entertainment unaona picha yangu, unacheki hiyo sura bana.
Yeah, so wow, nimejihisi vizuri kweli. Umewakilisha youth na hujawa let down. At least tunaona hamuko nje mkivuta bangi sijui huko kwingine.
Bana.
Lakini kwa nini wasanii wengi, not only in Kenya, I'm sorry to say so, na I'm not rebuking anyone. Kwa nini you are into drugs? Ati ukiwa kwa usanii lazima uko into drugs. Huwezi perform kama hauko into drugs. Na into drugs namaanisha in general. Simaanishi drug moja. Kwanza bangi. Why? Kwa nini? Wewe ni brother ya Wajackoyah?
Unajua yenyewe kuna hii attitude fulani ya wasee bana.
Yeah.
Ukivuta bangi yenyewe kuna venye utachangamka changamka kiasi. Na tena kuna venye bana kwa social media bangi yenyewe kuna venye imebebwa ni kani kitu fiti manzee bana, si unaona?
Nikaa kukunywa chai.
So unapata wasee wengi wanataka kuvuta mangwai wa kuweka msi fulani ama fulani fulani na fulani.
Ngwai bado ndio bangi. Na ndio gode.
Ngwai ndio bangi, na ndio hizo bana. Type zote, unaona? Sasa wanaona wakizitumia watakuwa kama msanii ama actor fulani ama msee fulani big.
Yeah.
Sasa unaona wanataka kujiweka hiyo level.
Umejipata kwa hiyo challenge
Mi nishajipata kwa hiyo challenge, lakini
na kukua influenced by friends ama we mwenyewe ukasema, ah, manze mi leo manze najipa juu yani.
ile ndio, lakini sijaitumia yenyewe kwa kweli bana.
Eh? Hata kuonja ile kidogo, wewe usinidanganya please.
Lakini ai wapi jo.
Look at me into your eyes. Into my eyes ni Umeshawahi?
So sijai lakini
Ah, we hebu niangalie tafadhali. Guys, tuangalie vizuri, tuone asiponiangalia inaonekana alishaitumia.
ai wapi jo, wapi jo.
Uniangalie ukisema hujawahi.
Aya, basi yenyewe mimi sijawahi tumia madre bana. Lakini kuna mamorio wenye bana hutumia, wenye walikuwa mabeshte wangu kitambo, walikuwa wanatumia, lakini
Wow. Ukawahepa ama what happened?
unajua inabidi bana yenyewe juu hakuna mtu anapendanga yenyewe kuwa addict ya kitu fulani yenye huwezi jitoa, unaona. So yenyewe kulikuwa nao mamorio, tulikuwa nao mbogi moja, group moja, tulikuwa like ni mangwai, mangwai kila time, bangi bangi nini nini, miraa miraa kiasi, na kasigara.
Yeah. Na kasigara.
So wenyewe nikaona hii group bana, hii mbogi inaweza nipoteza bana.
Hii mbogi haipeleki fiti.
So nikasonga songa kiasi bana, yenyewe ndo niweze pia kuvuruta timu yangu ya music yenyewe, unaona.
Yeah.
So wengine walikuwa wasanii na wengine walikuwa tu ma YouTube mamori mori.
Walikuwa wasanii pia.
So mimi nikaona acha nisonge songe kiasi juu yenyewe nikijiinfluence na wao yenyewe manzi unaweza potea. Unaweza potea.
Kwa hivyo unaweza kuagree na vile wanasema pia pressure inaweza kukusukumia ukajipata kwa ile hali ya kuvuta vile vileo.
Juu manze, by the way, peer pressure yenyewe inaweza kusukuma kwa hiyo stuff juu kiimagine mko kati sema watu 10, group mbogi ya watu 10.
Enyewe ni wewe tu solo manzee, uchapi stuff.
Yenyewe niwe solo manze upige hiyo stuff manze. Utaanza Kukubeba ndogo na yenyewe in the end utajipata ukitumia.
Yenyewe.
So inabidi you make choice ya kubaki na wao ama watoke. So choice na msee.
Watoke kabarieng, kabaridi.
Utoke tu kibaridi, si lazima ushinde ukiwaambia ati utaki riba zao. Si lazima uambie tu utaki story zao, unaondokea tu hiyo story. Juu ukianza kutumia manzee utaharibu tu life yako bure.
Yeah. Guys, it has been challenging. Saa zingine inabidi unaingia kwa viatu vyao. These are youth na lazima tuwa support. Ndio unaona saa zingine anapotea kwenye lugha, unanisikia ninaongea ambapo pia yeye anaongea. So ukisikia nimeingia kwa venye anaongea usishangae, usishangae, usione makubwa. Lazima sasa ni ndio tu flow, si ndio?
Bana ndo tu flow.
Eh? Ni kuflow na youth, eh?
Bana.
Wow. Na sasa nikuulize, tuseme wewe katika hata usanii wako unaweza taka kutoa wale wenye kutumia zile umeziita mandre ni drugs.
Madre,
Ehe, unaweza watoaje kwa usanii wako?
Nye labda tu
Kuna ngoma umetoa labda inawashawishi ama bado hujafikia, lakini maybe una wazo?
okay, acha niseme kuna madobo kadhaa zenye nimetoa, mawimbo kadhaa zenye nimetoa za kumziki za club yani za kuinfluence. Lakini yenyewe pia naweza anza kutoa za yenyewe kuwaonyesha hii kitu sio fiti design nyingine bana. Juu yenyewe ukitumia in excess inaweza kuharibu brain na yenyewe utajipata tu ufikiri kitu kingine isipokuwa kuitumia. Unaona? So mimi naweza shawishi yenyewe kaa bado hujaingia mmeingia yenyewe ujaribu venye unaweza jitoa juu hii kitu in the end hakuna place itakupeleka, hakuna mtu
Utafeel too high lakini
mwenye alipangwa mshahara ndo avute bangi, unaona?
yeah. Hiyo ni kali.
Awe bana hawezi
Quote of the week.
pata mtu ameajiriwa ndo avute ngwai, avute bangi ama ndo akule miraa, hakuna.
Yeah.
Hiyo tu ni bure tu, wewe unaenda hasara and then bado unajiharibu, unaona?
Ni bure tu.
So
Hasara labda mtu anaweza taka kujua, unasema ni sisi tunaenda hasara wenye kuvuta vileo. Tunaenda hasara gani?
ai si unapata daily umetengeneza pesa zako, lakini hizo pesa in the end umepelekea mtu wa anaitangwa mapedi, umepelekea mapedi wako au wenye wanakuuzia.
Pedi ni mwenye anauza.
Umepelekea mtu mwenye anakuuzia hiyo bangi.
Yeah.
So yeye anatajirika na wewe unajiumiza, in the end itakuharibikia, itakuua wewe, lakini mwenye umepelekea pesa yeye ataishi akiuza. Labda hadi labda yeye hatumiangi, unaona?
Lakini do you know kuna wasanii nimeshaikuwa nao, siwezi kutoa kuwataja hapa kwa sababu ni kama nitawabania, yani nitawachomea.
Bana.
Unaona yani hawezi kwenda kuperform kama hajakunywa vile vileo. Unaona? Kwa yani mpaka unauliza wewe ni lazima ungetumia vile vileo. Unaweza mwambiaje mtu kama huyo na usanii wake? Yani hata kama ni ile kutoa aibu. Don't you feel at the same time ni kama mtu mwenye hana ule usanii kabisa kabisa, ndio maana lazima atatumia vile vileo?
Mimi naweza mwambia yenyewe hiyo kitu iko poa. Like juu unaona hadi huyo msee mwenye anatumia na hizo stuff, hiyo like unaharibu wasi watu wenyewe kawa ni msanii bana, juu ukitumia hizo stuff msee mwenye anapenda ngoma zako, tuseme kaa ni youth hapo hivyo anapenda ngoma zako, atataka kuwa kaa wewe, na si in the mode of dressing, ni pia in the mode of actions zenye unapata wewe msanii unavuta mangwai kidhania wewe unajibamba tu mwenyewe, lakini pia umeinfluence mtoi wa wenyewe ama mori hapo nje aanze kuzitumia.
Yeah. Tumia. Yeah.
So utakuwa like we uko like guilty, umeharibu mtoto wa wenyewe indirectly, unaona?
Lakini si saa zingine hata wanasema hivyo vileo vinaletwa na watu wakubwa wakubwa, kwa hivyo kuvizima Kenya ni tafash.
Ni tafash, lakini inahitaji tu wasi tu waongeleshe waambie wenyewe. Tukiziacha kuzitumia tu tuangalie in the positive side of life, si lazima tuishi nazo, unaona?
Yeah.
Si lazima tuishi na mangwai, si lazima tuishi, si lazima ati bidhaa ikuwe mtu lazima kuwa akivuta bangi ndio hiyo bidhaa ikuwe kali, unaona? Ngoma kali ni sauti na muziki kali, unaona? Si lazima ati luku ati bangi zikuwe ndio ngoma ikuwe kali, unaona?
Yeah. Kwa hivyo sisi wasanii, don't you think we have a lot to do kwa sababu ya hii mambo ya drugs? Don't you think so?
Kuna baadhi, kuna mambo mingi inafaa ifanyike, sababu wenyewe ukiangalia wasanii wengi manzi wamechukua ile attitude ya lazima Bangi ikue, lazima mademu wakue ndio ngoma ikue kali.
Mhm. Yeah. Wanyonyo.
Lazima wanyonyo wakue ndio ngoma ikue kali.
Wanyonyo. Eh.
Mimi huwa siamini hivyo juu ngoma kali ukiangalia hadi wasanii wengi manzi wao kuanza na mademu kwa ngoma zao.
Mhm. Mm. Yeah.
Walianza wakiwa wao wenyewe tu na mistari zao.
Mm.
So mimi huamini ngoma, mademu wakarudi wakajipa.
Mm. Alafu wa mademu wakarudi wakajipa. Mhm.
So mimi huona ukitaka kufanya kitu kali kawa ni msanii bana, uangalie tu ngoma zako, mistari zako, hizo vitu zingine zitajileta juu.
Mhm. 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 Yeah.
Yenyewe indani unajipata, yes, wewe unaangalia umetengeneza pesa, lakini ukiangalia huku nje labda umeharibu mtoi wa wenyewe, yenyewe bana umeleta chaos, chaos bana.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm. So mimi ninaweza kusema huu mambo na usanii ya tunaweza fanya kitu to support especially the youth, yeah? Wenye yani mtu ako tu dakika moja anaweza kubebwa na mambo ya influence, anaweza kuingilia mambo ya drugs. Unaona? Don't you think tunaweza kuwa pia tuna support watu kama wasanii? Kama anataka kutoa ngoma, tunamsupport. Kama anataka kutoa vida ya ngoma, tunamsupport. At least tunamlipisha hata kama ni cheaper from the rest, si ndio? Don't you think so?
Si ndio, baadhi ya wasanii kwanza Kenya inafaa isupport wasanii wao juu yenyewe unapata developed country zenye zimeendelea juu ya hizo countries zina support mayouth na wasee wa hiyo place bana.
Mm. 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 Mm.
Juu ukiangalia mayouth wengi wao wanajitegemea, lakini yenyewe bana inafaa ikuwe different, inafaa ikuwe different juu ukiangalia Kenya huwa ina support football.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Watu wa hucheza ball supportiwa na Kenya vizuri sana.
Mhm.
Lakini unapata msanii yenyewe bana, uko na ngoma kali, uko na vitu zako kali, lakini hakuna msee wa kukusupport bana.
Mm. Mhm.
Unaenda studio, unaambiwa kapa 10 na sasa hiyo wewe ni donda, wewe ni conductor pale hivyo, lakini umeambiwa 10K.
Yeah.
10K utatoa wapi bana?
Mm.
So yenyewe pia gava ya Kenya pia naweza waambia msupport wasanii wadogo bana, ndio waweze kujiinua wenyewe, wajitoe kwa hiyo situation.
Mm. Yeah.
Kama venye wao wana support ball, wenyewe wana support football, wa support hivyo music bana.
Yeah. Mm. Mhm.
Na pia Kenya ita grow tukiendelea hivyo kusapotiana bana.
Mm.
Yote ni kushikana.
Kuna wakati wacha nitoke nje ya topic kidogo tu na mniruhusu. Kuna wakati nimeona mtu kama Conjes China, huyu wa boxing, ya. Kuna wakati ametekelezwa sana, hana mbele wala nyuma. Mimi I used to feel her kwa sababu yeye ni Mkenya mwenzangu. Nilikuwa ninaona yani ako na kipawa kabisa. Sisi wote tumeshuhudia, ameshuhudiwa hata nje ya Kenya, ameshikilia Kenya, yeye ndiye alikuwa kusema. Nikaona tu wakati mmoja imekuwa yani amekuwa hafifu, hana mbele, yani it was so bad. Hata ungetaka kuona news zake ulikuwa tu unafinyika, unaona, kwa sababu ile yote ilikuwa inamtendekea. Lakini I'm so grateful kwa mwenye alimshika na akamshika vizuri kabisa na akasimama. Kwa hivyo kunaonekana kuna mtu aliona, alikaa tu hivi na akaona hiki kipawa kitakuja kupotelea bure, unaona. So it is a lesson to all of us kuona sisi tuko tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Si lazima mtu atoke sijui wapi, sijui atoke hadi wapi. Wewe mwenye uko karibu hapo, tafadhali unafaa umshikilie asimame. Unaona? The same way mambo na usanii, turudi sasa kwa usanii. So usanii wetu tushikane, juu tena kwa usanii hakuna pale kuna wivu kama usanii.
Bana yenyewe.
Ni kweli? Have you ever experienced that?
Bana unapata msee imekuonea wivu, mnashindwa rada na nyinyi wote ni wasanii. Ati hataki mfanye hadi kitu kaa collab, ati juu ameona wewe umepanda na yeye bado hajapanda.
Mm. Mm.
Si ndio? Mtu ni kujituma tu na baraka za Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Kama ni siku yako ni siku yako. Usione mtu mwingine ati wivu ati juu ameomoka amekushinda.
Mm. Yeah.
Kama ni siku yako ni siku yako.
Na imagine that is yani mambo ya wivu na usanii, tafadhali. Sijasema tu huku nje tu, hata kwa kanisa kuna hiyo tabia. Tafadhali na tuikome. Wewe mtu amebarikiwa na hiyo usanii. Kama umebarikiwa na usanii, huo ni usanii wako, na trust me, hata uende miaka 10 bila kufanya, huo usanii ulipewa, it is in you. Hata ukate damu, ulisema itakatika ijiandike usanii.
Jiandike tu usanii bado bana.
Usanii. Wow. Kwa hivyo mambo ya Mandre umesema hivyo.
Mi yenyewe bana mimi sijaingilia hiyo stuff na sioni kaa very soon nitakuwa kwa hiyo stuff juu yenyewe mi nimejibase kwa mziki mzuri, unaona?
Mm? Mm. Mm, mm, mm-hmm.
Mistari tu kali kali hapo hivyo.
Yeah. Tuseme kama kwa saa hii tukiongea, unaepukaje mambo ya drugs na usanii wewe mwenyewe? Ni nini inakufanya maybe unakuwa very busy? What do you do? What do you do ndio unakuwa yani unaepukana na hilo?
Okay.
Mi hujibase kwa kufanya kuandika mawimbo, kujiweka kwa mastudio, kujikeep busy, kusikiliza mziki, yani unajifanya unajishughulisha tu kwa kitu inakufurahisha isipokuwa drugs, unaona?
Yeah.
Kaa unaweza chora, unajiweka kwa kuchora, kaa unaweza imba, kila saa unajiweka kwa studio, hivyo.
Yeah. Kwa hivyo unaweza kushawishi msanii mwenye yuko pale na ameingia into drugs venye ambavyo anaweza kuepuka.
Si ndio, kama ni msanii, kujitoa tu ni kushinda studio na unaandika tu mangoma ama unasikiliza ngoma, unaona? Yani unajiweka tu kwa kitu yenye unaweza fanya fiti.
Na msanii mwenye anajihisi kweli ni kama amekwama, ni kama hasongi, yuko pale hata anafeel kama anaweza ku give up. What can you tell that msanii?
Ai, mi naweza mwambia siku ya kila msee, kaa kuna msee mwenye anasema ngoma yako iko fiti, kaa kuna watu wenye wanasema ngoma zako ni kali, obvious siku yako itafika manze. Si ndio?
Na do you know it is so unfortunate kwa sababu ya mambo na usanii ama kitu chochote kile ambacho mtu anakifanya kujikidhi kwenye maisha, unaona watu wengi wanakuvunja moyo, wanakuuliza ni nini unafanya, ulitafuta kitu kingine ukakosa. Sijui unaweza mwambiaje msanii mwenye yuko pale anamevunjwa moyo na watu, iwe wa familia iwe watu wa nje?
Ai, mi naweza mwambia si lazima uwasikilize juu kama ni msanii na unajiamini, si lazima usikilize hao wasee juu kama ngoma yako ni kali, wewe fuata tu kenye unafanya. Unaona si lazima uwasikilize, unaondokea tu unapiga kitu yako kali.
Yeah.
In the end watanyamaza, unaona?
Yeah.
Kuja kufaidika, in the end watanyamaza wote, unaona?
Yeah, okay. Wow. It's a strong message hapo kutoka kwa Rim Entertainment. Na sasa as we wind up with that Rim Entertainment, do you have final words, kitu unaweza kuhisi kusema useme, siku moja nilitamani niwe kwa platform yoyote ile, ni nikipewa chance nitasema hili? Do you have anything that you can tell Kenyans right here? Na wenye pia they are watching from outside Kenya.
So mi naweza waambia zidi kusupport Kenyan music juu hapa ndio faida hutoka. Wanasema mcheza kwao hutuzwa.
Hey, we, hiyo ni kali.
Si ndio bana? So mcheza kwao hutuzwa na supportini Kenyan music juu wenyewe hapa hivi ndio tutatoka na tufike international. Hatuwezi itolewa na watu wa majuu tufike huko, nyinyi ndio mtatupeleka majuu, unaona?
Yeah.
So ndo tu represent huko. So mimi ukitaka kunipata unaweza enda hapo YouTube usearch Rim Entertainment, ucheki ngoma zangu, ngoma kali, ngoma zenye unaweza sikiliza tu mdogo mdogo hapo kama umerelax.
Yeah. Na ni ngoma tutaweza kuwatch ama tutawatch kama tumefunga macho?
Ai, hizo ni ngoma hadi unaweza watch mbele hadi ya wazazi bana, unaona? Juu ni ngoma legit. Ni ngoma legit sana.
Ehe. Wow. Guys, we don't have much to say. Mpaka saa hizi tunasema like, share, comment. Na usisahau kusubscribe kwangu na kwa huyu jamaa. He's very young and talented, and he needs our support, including me. That's why we are here. Big up to you guys and we love you so much. Bye for now. Ciao.